Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Amekaribisha Kwa Mikono Miwili Kutiwa Saini Makubaliano Ya Amani Baina Ya Serikali Ya Sudan Na Makundi Makuu Ya Waasi. Antonio Guterres Amezipongeza Pande Zote Zilizofanya Juhudi Za Kufikiwa Na Kutiwa Saini Makubaliano Hayo Licha Ya Changamoto Nyingi Kama Kuenea Virusi Vya korona. Serikali ya Sudan pamoja na makundi makuu ya waasi Jumamosi yalitiana saini makubaliano rasmi ya kuunda serikali ya mseto na kumaliza mgogoro wa makumi ya miaka ambao umesababisha mamilioni ya watu kuwa wakimbizi na mamia ya maelfu ya wengine kuuawa. Mwezi Agosti mwaka huu, makundi matatu makuu yalitiana saini na Sudan makubaliano ya awali ya amani, mawili yakiwa ni ya jimbo la magharibi mwa nchi hiyo la Darfur na moja likiwa la kusini mwa nchi hiyo. Makubaliano hayo ya awali yalitiwa saini baada ya miezi mingi ya mazungumzo yaliyofanyika katika nchi jirani ya Sudan Kusini. Miongoni mwa vipengee vya makubaliano hayo ni kuingizwa jeshini wanamgambo waasi, kushirikishwa makundi ya waasi katika siasa na kupewa haki katika masuala ya uchumi na ardhi. Kwingineko, India Imevuka Sasa 100,000 Idadi Ya Watu Walioaga Dunia Kutokana Na Janga La COVID-19 Kuwa Taifa La Tatu Kuathirika Zaidi Kwa Maafa Ulimwenguni. Taifa Hilo Limeripoti Vifo Vipya 903 Kwa Saa 24 Zilizopita Kufikisha Idadi Ya Vifo 102,685, Nyuma Tu Sasa Ya Marekani Yenye Vifo 214,000 Na Brazil Yenye Vifo 146,375. Taifa Hilo Lenye Jumla Ya Watu Bilioni 1.3 Aidha Sasa Limeandikisha Visa Vya Maambukizi Milioni 6.6 Baada Ya Kusajili Visa Vipya 74,442, Likiwa Sasa La Pili Kwa Maambukizi Nyuma Tu Ya Marekani Yenye Visa Vya Maambukizi Milioni 7.6. Hata hivyo, viwango vya uponaji ugonjwa huo nchini humo viko katika asilimia 84, kiwango cha juu zaidi ulimwenguni, wagonjwa zaidi ya milioni 5.5 wakiwa wametibiwa na kupona hadi sasa. Ulimwenguni kote kumeripotiwa visa vya maambukizi milioni 35.4, milioni 1,042 kati yavyo vikiishia kuwa vifo, wagonjwa zaidi ya milioni 26 japo wakitibiwa na kupona. Sakali Dalmus, TaswiraKimataifa.